Nakumbuka tarehe 6 tulikutana eneo hili na tulikutana kwa ajili ya jambo moja tu, kuwaeleza Watanzania kuhusu miradi mikubwa ya Dodoma ambayo Mheshimiwa Rais ameelekeza fedha ijengwe ndani ya makao makuu ya nchi, na tayari miradi ile ilikamilika, na ilikuwa ni kwamba sasa tuwaeleze wananchi ni fursa kwao kuomba nafasi za kufanya biashara katika maeneo hayo. Na tulianza kazi hiyo rasmi tarehe 7 ya kutoa fomu kwa wananchi wote, lakini kuna changamoto imetokea. Namna ambavyo tulifanya maandalizi, tulizani kwamba mwitikio wa wananchi utakuwa sio ule ambao umetokea. Sasa sote tunafahamu sasa hivi serikali yetu imekuwa ikipambana kwa jitihada mbalimbali kuhakikisha tunakwenda kupambana na janga hili la corona. Na kimsingi tumeona si vyema sana kwa utaratibu wa kutoa fomu kwa wananchi, kwa sababu mwitikio ni mkubwa na watu ni wengi sana. Kwa hiyo kitendo hiki ambacho tungeona kingepelekea mkusanyiko mkubwa wa watu. Kwa hiyo jiji la Dodoma sasa tumebadilisha mfumo, na lengo lilikuwa kwanza kuongeza tija, lakini kubwa zaidi kuwafanya wananchi wasipate hadha ya kutembea hapa na pale, lakini kuepuka pia mkusanyiko usiokuwa na sababu. Sasa hivi kupitia wenzetu wa TAMISEMI, lakini pia tumeshirikisha na wataalamu kutoka Benki Kuu kwa maana ya Wizara ya Fedha, watu wa mifumo ya malipo, lakini pia na jiji la Dodoma wataalamu wangu wa masuala ya mifumo ya malipo kwa maana ya malipo kupitia mifumo ya kielektroniki. Kwa hiyo mpaka sasa wataalamu wako na kazi hiyo, wanaendelea kuandaa mfumo huo wa malipo, na lengo letu tunaamini ifikapo wiki ijayo, na nimeelezwa leo asubuhi nimekutana nao wataalamu hao wanaendelea na kazi hiyo ya kuandaa mfumo huo ili wananchi wote waweze kulipia, kupata fursa au kuweza kuingia kwenye mfumo ili waweze kupata hizo fomu za malipo ya fomu za malipo ya maombi ya kupata nafasi za biashara. Hivyo basi nichukue fursa hii ndugu waandishi wa habari na wananchi wote wa Tanzania wote hasa wa Dodoma kwamba tumeona mfumo wa malipo kupitia mtandao utasaidia kutoa fursa kwa kila mwananchi aliyopo Dodoma, hapa jiji la Dodoma, aliyopo Mpwapwa, aliyopo Kongwa, lakini mikoa yote nchini kwa maana Mwanza, Mbeya, Dar es Salaam, mwananchi pale alipo anapata fursa sasa ya kuingia kwenye mtandao na kuchukua fomu ya maombi ya nafasi ya kufanya biashara ndani ya stendi yetu ya jiji, soko la jiji, eneo la mapumziko Chinangali Park, lakini pia na eneo lile la kituo cha kupaki malori pale Nara. Hivyo basi, na kwa sababu timu inaendelea na kazi ya kuandaa mfumo huo, tunaamini na wameniahidi kwamba ifikapo Jumatatu wiki kesho watakuwa wamemaliza mfumo, utakuwa tayari uko tayari kwa ajili ya kutoa fursa kwa Watanzania kupata fursa kuingia na kupata hizo fomu. Kwa hiyo tunaamini kwamba hii itatoa fursa kwa wananchi wote bila kubaguzi. Yeyote ambaye anataka kufanya biashara ataingia kwenye mfumo kama vile wanavyofungua makampuni. BRELA wanafanya hivyo kwamba mtu yote anayefungua kampuni anakwenda kwenye mfumo, anachukua fomu, anafanya registration, na hapa kwetu atajisajili, anaweza kuingia hata kwenye simu yake, lakini pia anaweza kutumia kompyuta au simu ya mkononi na akaingia kwenye mfumo, na tutawapa web link, yani eneo ambalo litatoa fursa wao kuingia na kujisajili ili wapate hizo fomu za maombi ya nafasi ya kufanya biashara ndani ya miradi yetu hii mikubwa yote ambayo nimeitaja. Kwa hiyo tumeona mfumo huu utasaidia kwanza, faida yake utaepukana na msongamano wa watu eneo letu moja, lakini pia itaondoa usumbufu wa mwananchi kusafiri kutoka eneo moja kuja jijini Dodoma kufuata hizo fomu. Lakini ndio dunia sasa inakokwenda. Kwa hiyo tunaamini ilikuwa kuna watu wamekuwa wakisema kwamba kuna watu ambao hawana utaalamu wa kuingia kwenye mfumo. Mimi naamini mtu anaweza kuwa na rafiki akawa na mtoto akamtumia hata mwanae ambaye yuko chuo kikuu au yuko shule au yuko wapi, kwamba mimi nafanya biashara, babake anafanya biashara, anataka kuomba nafasi, akaingia kwenye simu ya mzee akamsaidia. Kwa hiyo hii itatoa fursa, naamini kwamba Watanzania wote tutapata fursa ya kuwekeza Dodoma kupitia malipo mtandao. Na kama tulivyoeleza awali, kila fomu yetu ya maombi itagharimu shilingi 20,000. Kwa hiyo watu wote wataomba kwenye mfumo, na niwatoe hofu wa Tanzania. Kuna watu wanaamini kwamba maeneo haya watapewa baadhi ya watu wachache wenye fedha, wenye uwezo. La hasha. Serikali ya awamu ya tano inaongozwa Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Sidhani kama wananchi wanafahamu kwamba jambo hilo halina nafasi katika serikali hii. Kwa hiyo tunaamini kwamba kila mtu atapata fursa. Kama nilivyoeleza jana, nimeunda task force, kikosi kazi ambacho sasa kitakwenda kupitia maombi yote baada ya siku 7. Na mara tu mfumo huu utakapokuwa tayari na wananchi waanze kuomba maombi, tutatoa siku 7. Hizi siku ambazo jana na leo na zote ambazo tumeahirisha zoezi hili hazitahesabiwa, zitahesabiwa tu pale ambapo mfumo umeanza kazi na wananchi wameanza kupata fursa kuchukua hizo fomu. Kwa hiyo kutakuwa na uwazi na kutakuwa na fursa ya kila mtu na hii tumefanya ili kuondoa wale madalali. Wapo watu ambao wanaamini yeye anakuja kuomba nafasi, lakini akiomba nafasi sio mfanya biashara yeye. Yeye anachokifanya anampangisha mwingine, alafu yeye anachukua fedha kwa huyo mtu mpaka miaka yote mpaka anazeeka. Kwa hiyo hatutoe hiyo fursa namna hiyo. Tunahitaji mfanya biashara. Na lengo letu, Mheshimiwa Rais, lengo lake kuhakikisha kwamba wananchi hawa wa Tanzania wa kiwango cha uchumi wa kawaida waje kuwa na uchumi wa kati kama vile ilivyokuwa inakusudiwa. Na katika mazingira ya kawaida watu hawa, na mimi nitoe rai tu, na nimeona juzi, tumeona muda mfupi tu pale kuna watu wengine wakachukua fomu wanaandikia watu na nini. Hapana. Hebu tuache ujanja ujanja. Ndani ya jiji letu hiyo nafasi ya ujanja ujanja haipo. Na ndio maana nikasema task force, kikosi kazi kile kina watu hadi wa TAKUKURU. Kwa hiyo najua haki itatendeka. Wakati mwingine amekuwa nikinipigia simu mkurugenzi watu hivi, jamani, niulize tu ndugu waandishi wa habari. Mkurugenzi wa jiji huyu ana marafiki amesoma nao elimu ya msingi, ana marafiki amesoma nao sekondari, ana marafiki amesoma nao chuo kikuu, ana viongozi, ana wananchi, ana ndugu na jamaa. Hivi utampa nani umwache nani? Ngumu kidogo. Ndio nikasema haiwezekani, hatuwezi kufanya hivyo. Na ndio maana niombe Watanzania wenzangu, niombe watu wote kwamba task force hii, mtu akifanya maombi yoyote ambaye anafanya biashara genuine, yani mtu ambaye anafanya biashara na sio dalali, atapata fursa, lakini dalali hatapata fursa. Maana kikosi kazi kitakwenda kupitia kwa kina maombi yako, biashara unayofanya, mahali unapofanya biashara, leseni ya biashara, kama ni kampuni imesajiliwa, watakwenda wakafanye kazi huko. Kwa hiyo naamini pamoja na kwamba nafasi ni chache, lakini wale ambao watakaopata ni watu ambao wanastahili kupata nafasi wafanye biashara. Na watu nadhani wanadhani viwanja Dodoma vimekwisha. Naomba nichukue fursa hii niiseme sasa. Tumeshajiandaa vizuri sana. Yapo maeneo ya viwanda pale Nala. Tuna viwanja vyenye ukubwa wa eka 3, eka 5 mpaka eka 200 eneo moja, na eneo lile tumeshachonga barabara. Na sasa tunajiandaa kupeleka huduma ya maji, umeme. Kwa hiyo tumetenga eneo kwa ajili ya viwanda ndani ya jiji la Dodoma, Nala, umbali wa takriban kilomita 20 kutoka hapa mjini. Kwa hiyo bado wananchi hao watapata, Watanzania wote wanataka kuwekeza Dodoma kwenye sekta ya viwanda waje Dodoma. Tumejipanga kuwapokea na hakuna atakayecheleweshwa kuwekeza Dodoma. Lakini pia halikadhalika viwanja vya mahoteli, yapo maeneo ambayo tumeyatenga na kuyawekea miundombinu ya barabara, maji na umeme. Njedengwa Investment Area ni mahususi kwa ajili ya viwanda na maduka makubwa. Sasa mahususi kwa ajili ya mahoteli kumlas, kwa ajili ya mahoteli na majumba makubwa. Kwa hiyo watu wote wanaotaka kuwekeza Dodoma katika sekta ya hoteli, katika sekta ya shopping mall, yani maduka makubwa, waje. Kuna eneo Njedengwa Investment Area lina hekta 580, lina viwanja takriban 139, vipo kwa ajili ya watu wawekezaji waje, vyenye ukubwa wa ekari 3, 4 mpaka eka 26. Maji yapo, umeme upo na barabara ya lami. Kazi yake ni kuja na kuanza kujenga. Lakini hapo maeneo ya makazi Mtumba bado tuna viwanja vya kutosha. Yapo maeneo ya Kikombo, yako maeneo ya Chigongwe kwa maana ya Nje ya mji kidogo, anataka kukaa nje ya mji ili aweze kufurahia makao makuu ya nchi. Kwa hiyo Dodoma tumejipanga kama jiji kutoa huduma zote mbalimbali. Kwa hiyo ndugu wananchi, ndugu wa Tanzania na waandishi wa habari, ndugu zangu, niseme tu kwamba Dodoma ni eneo salama sana katika biashara, ni eneo sahihi kwa sasa katika uwekezaji. Kimsingi wale wote waliopata fursa jana, waliowahi na kupata fomu, lakini wapo waliolipia kama nilivyoeleza, wale wote tunawatambua na tutawaweka wenyewe kwenye mfumo. Wenyewe tutawaingiza kwenye mfumo sisi wenyewe kama jiji, kwa sababu tayari ni wafanyabiashara ambao wameshapata fursa ya kuchukua fomu, hatutawaacha. Kwa hiyo wao watakuwa miongoni mwa wale watakaoomba kwenye mfumo wa malipo kwa mtandao. Kwa sababu wewe utakuwa unamsaidia lakini huna hizo nyaraka. Kwa mfano leseni ya biashara, tukiona ya kwako maana yake tunajua ndio unayefanya biashara. Tukiona ya mjomba maana yake mjomba ndiye anayefanya biashara. Hoja sio kusaidiwa, hoja ni nani ameomba maombi. Na ushahidi wa kuomba maombi ni pamoja na vielelezo vyote. Leseni ya biashara nimeeleza, lakini pia certificate of registration ya BRELA kama ni kampuni. Kwa hiyo yapo mambo ambayo sisi tumeainisha kwenye ile form ambayo yanahitaji kuambatanishwa ili kusudi na sisi tujiridhishe kwamba huyu mtu kweli anafanya biashara au la. Kugushi kwenye mtandao. Tulichokifanya sisi, kwenye mfumo, wataalamu wa mifumo wana utaratibu wao wa kuweka securities kwenye system. Kwa hiyo watatusaidia pia wataalamu, na mimi naamini kwamba yeyote atakaye gushi, kwa mfano kama atagushi leseni tutajua, kwa sababu leseni ile application, yale maombi ambayo yeye ameambatanisha tutajua tu, kwa sababu tutakwenda kwenye mamlaka zihusika na kujua kwamba ni kweli. Kwa mfano mtu akagushi certificate of registration, si ndio? Akigushi hiyo maana sisi tuishi ndio kawa na task force ambayo imesheheni wataalamu mbalimbali. Tutapitia kila maombi, tutapitia na viambatanisho vyote, tujiridhishe kama ni kweli ni sahihi au vimegushiwa. Kwa hiyo mimi naamini katika zoezi hili, na niwaombe tu, kwa nini mtu agushi? Sio jambo jema sana, kwa sababu ukigushi ni kosa la jinai. Kwa hiyo ukigushi kwa sababu ya jambo dogo sana likaharibu maisha yako, nitoe tu rai yangu kwamba wasifanye hivyo, lakini tutakuwa na utaratibu mzuri sana wa kudhibiti mambo ya namna hiyo. Kugushi kwenye mtandao. Tulichokifanya sisi, kwenye mfumo, wataalamu wa mifumo wana utaratibu wao wa kuweka securities kwenye system. Kwa hiyo watatusaidia pia wataalamu, na mimi naamini kwamba yeyote atakaye gushi, kwa mfano kama atagushi leseni tutajua, kwa sababu leseni ile application, yale maombi ambayo yeye ameambatanisha tutajua tu, kwa sababu tutakwenda kwenye mamlaka zihusika na kujua kwamba ni kweli. Kwa mfano mtu akagushi certificate of registration, si ndio? Akigushi hiyo maana sisi tuishi ndio kawa na task force ambayo imesheheni wataalamu mbalimbali. Tutapitia kila maombi, tutapitia na viambatanisho vyote, tujiridhishe kama ni kweli ni sahihi au vimegushiwa. Kwa hiyo mimi naamini katika zoezi hili, na niwaombe tu, kwa nini mtu agushi? Sio jambo jema sana, kwa sababu ukigushi ni kosa la jinai. Kwa hiyo ukigushi kwa sababu ya jambo dogo sana likaharibu maisha yako, nitoe tu rai yangu kwamba wasifanye hivyo, lakini tutakuwa na utaratibu mzuri sana wa kudhibiti mambo ya namna hiyo. Kugushi kwenye mtandao. Tulichokifanya sisi, kwenye mfumo, wataalamu wa mifumo wana utaratibu wao wa kuweka securities kwenye system. Kwa hiyo watatusaidia pia wataalamu, na mimi naamini kwamba yeyote atakaye gushi, kwa mfano kama atagushi leseni tutajua, kwa sababu leseni ile application, yale maombi ambayo yeye ameambatanisha tutajua tu, kwa sababu tutakwenda kwenye mamlaka zihusika na kujua kwamba ni kweli. Kwa mfano mtu akagushi certificate of registration, si ndio? Akigushi hiyo maana sisi tuishi ndio kawa na task force ambayo imesheheni wataalamu mbalimbali. Tutapitia kila maombi, tutapitia na viambatanisho vyote, tujiridhishe kama ni kweli ni sahihi au vimegushiwa. Kwa hiyo mimi naamini katika zoezi hili, na niwaombe tu, kwa nini mtu agushi? Sio jambo jema sana, kwa sababu ukigushi ni kosa la jinai. Kwa hiyo ukigushi kwa sababu ya jambo dogo sana likaharibu maisha yako, nitoe tu rai yangu kwamba wasifanye hivyo, lakini tutakuwa na utaratibu mzuri sana wa kudhibiti mambo ya namna hiyo.